Nikaanza hapa na kanisa la Calvary Day, nikamuona mtumishi wangu, nikamwambia Bwana, mimi naumwa ugonjwa huu wa sukari, nimemaliza miaka 2, nimeteseka sana. Akasema, mama, kama wewe una imani yako utapona kama umefika hapa madhabahuni ya hapa. Nikasema ndiyo.
Amen.
Basi mtumishi wa Mungu akaanza kunitumia, akaanza kuniombea, na huku nimeenda kule kwa Dr. Same, naye akaniambia ugonjwa ni ule ule, lakini nikasema nikimaliza miezi 3 lazima nikirudi huku kupimwa hawatakuta sukari. Amina.
Amen.
Nikaja hapa kwa kweli kanisa hii, madhabahu hii ya Calvary, huyu mtumishi wangu sio mtumishi, sio bwana mtumishi, ni baba wangu wa kiroho, kwa kuwa amenitoa mbali sana, amenitoa mbali sana. Mtumishi wa Mungu akaanza kuniombea sana, akaniombea, akaniombea, akaniombea. Nilipofika miezi 4 nikarudi Same kwenye vipimo. Dokta kunipima akasema, mama, wewe hauna sukari tena, rudi Karagwe.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya.
Amina. Sasa nasema watu wa Makanya wanayoumwa sukari, wanayoumwa presha, hata na UTI, waje madhabahu hapa, uko uponyaji.
Amen.
Amina, na Mungu awabariki sana.
Amen. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana.
Amina.
Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya ushuhuda huo. Amen. Kuna mwingine? Hakuna. Tunaenda kuhubiri sasa. Mwingine hayupo. Fungua kitabu cha Ezekiel sura